Pius, labda nikuulize swali. Kuna watu wengine ambao labda wamechukua course lakini wana struggle katika kupata mafanikio. Kitu gani unahisi hawafanyi na wafanye kitu gani waweze kupata hayo mafanikio?
Kuna kitu kama nilivyosema mwanzoni, of course kuna kitu kikubwa sana ambacho of course kila mtu ana kitu cha kufanya, naamini kila mtu ana biashara ya kufanya, lakini unapogundua kwamba kuna mtu mmoja anapata mafanikio zaidi ya mtu mwingine na kati wanatumia the same method, kuna vitu ambavyo nataka nimwambie mtu kama wa hivyo. Kitu cha kwanza kabisa tusichoke kujifunza. Unajua kitu kikubwa zaidi ambacho nimejifunza katika maisha yangu ni kwamba usichoke kujifunza no matter what.
Exactly.
Hata kama unajua, endelea kujifunza. Kuna vitu vingi ambavyo hujui. Unajua unaweza ukaposti kitu ukafikiria okay kitawafikia watu wengi. Kumbuka unapokuwa unaposti pale kwenye account yako ya Facebook, feeds zinaingia kila sekunde kila sekunde. Kwa tangazo lako halionekani kwa muda ule. Yaani itakaonekana tangazo lako kwa sekunde kadhaa, lakini baadaye itapotea zaidi. Kwa mimi kitu nilikuwa sikijui mpaka nilivyochukua hii kozi na kujifunza. Umeona? Kwa hiyo japokuwa nilikuwa ni mtaalamu wa mtandao, nilikuwa naingia sana kwenye mitandao na watu walikuwa wananijua sana mimi ni mtaalamu wa mtandao, lakini hicho kitu nilikuwa sikijui, kujifunza. Kwa hiyo soma sana, soma vitabu, sikiliza kozi. Mimi hapa nyumbani kwangu na ofisi yangu, lakini na vitabu vingi sana ninasoma. Kila siku lazima nisome blog za Dr. Saidi. Kila siku lazima nipitie kozi za Dr. Saidi ili niweze kuongeza. Kuna vitu vingine ambavyo pia nasahau, kwa lazima nirudie kozi yangu ili pia niangalie ni nini ambacho natakiwa nifanye. Unajua vitu watu mpaka leo hawajui kama unaweza kulipia matangazo kupitia Facebook, lakini unajua unaweza kutangaza tu Facebook. Unajua hicho ni kitu ambacho kijui, lazima ujifunze. Usichoke kujifunza. Kitu kikubwa zaidi Dr. anachotaka niwaambie watu ni kujifunza, usichoke. Unaweza ukajaribu mara ya kwanza ukashindwa, usikate tamaa. Mimi nilijaribu mara ya kwanza nikashindwa, of course kukata tamaa, mpaka nikaamua nikalipia kozi nikafanya. Kwa mtu mwingine anaweza kumwambia labda kuna kozi hapa inafundisha kufanya hiki na hiki, mtu akafikia na kupa pesa na kufaidisha, kumbe hajui upande wa pili kwamba itaweza kumsababishia impact kubwa sana. Nimeshapoteza pesa nyingi sana, nimeshatumia pesa nyingi vibaya. Kwa nini? Of course ngoja ni take risk, sababu najua unaweza uka take risk na ukafanikiwa. Na kuna msemo unasema if you cannot take big risk forget about big result. Kwa mimi nikaamua nika take risk. Kwa hiyo kitu kikubwa nilichokigundua ni kwamba kuna vitu vingi hatujui, na hii ni dunia ya information. There is a lot of information you don't know. Kwa hiyo kuna information ambayo utazipata bure, lakini kuna information very very unique lazima utazilipia. Kwa usichoke, anayetafuta hachoki. Kumbuka, lazima usome, lazima ujifunze. Mimi ninajifunza kila siku, japokuwa na kazi nyingine nimeajiriwa na serikali, lakini natenga muda wangu ninaporudi nyumbani, lazima nipitie kitu ambacho kinahusiana na kile kitu ambacho nakifanya. Na of course sasa hivi mimi kozi ya biashara yangu inanipatia pesa kuliko hata mshahara wangu naopata katika ajira yangu. Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo najipa muda sana wa kusoma.